Nia ya Mahakama ya Kimataifa ya Jinai, yani ICC, ya kutaka kutafuta hati ya kukamatwa kwa kiongozi wa Israel BenjaminNetanyahu na viongozi wengine watatu wa Hamas imeendelea kuibua gumzo na hisia mbalimbali. Baadhi ya maswali yanayoulizwa ni kwamba kwanza, je, hati hii itapatikana? Lakini pili, ikiwa itapatikana, Bwana Netanyahu atakamatwa? Na la tatu ni kwamba kama hatakamatwa, hati hii ina maana gani hasa? Wakati nchi za Ulaya zimeendelea kugawanyika, zingine zikiunga mkono uamuzi huu, zingine zikipinga, Marekani imeulaani uamuzi huu wa ICC na kuita wahovyo kabisa, lakini imeenda mbali na kuihakikishia Israel kwamba itasimama pembeni yake kwa hali yoyote ile. Wengi hawajashangazwa na mahaba haya ya Marekani kwa Israel. Bwana Netanyahu yeye amemfananisha mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan kama mmoja wa majaji wa kinazi wa miaka ile wa Ujerumani ambao waliwadhulumu haki yao Wayahudi. Kwa upande wao, Hamas wanaitaka ICC iachane na hii hati ya kuwakamata viongozi wao. Hoja yao ni kwamba kwa kutaka kumkamata Bwana Netanyahu na viongozi wao wa Hamas, maanake ni kwamba mahakama hii inamlinganisha muoneaji Israel na waonewa, yani wa Palestina. Lakini hata hivyo, watetezi wa haki za binadamu wao wameisifia ICC kwa ujasiri wake huu wa kutaka kupata hati ya kuwakamata kiongozi wa Israel, lakini pia viongozi wa Hamasi. Na hii si kusema kwamba wanaunga mkono au kwamba ICC inawaona Israel na Hamas kuwa ni kitu kimoja, lakini wanasifia ujasiri wa ICC ya kwamba yeyote anayevunja sheria za kimataifa, si tu viongozi wa Afrika au rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, lakini kwamba yeyote anayekutwa amevunja sheria za kimataifa, basi sheria inachukua mkondo wake, iwe Israel au Hamas. Sammy Awami,